Hasara kubwa ya mali imetokea katika shehia ya Uholanzi Daraja Bovu baada ya nyumba inayomilikiwa na Yazidi Abdallah Ali kuteketea kwa moto, huku mali mbalimbali na vitu vyote vilivyomo ndani ya nyumba hiyo kuharibiwa na moto huo. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, moto huo ulizuka ghafla na kusambaa kwa kasi kubwa, hali iliyofanya juhudi za kuokoa nyumba na mali zilizomo ndani kuwa ngumu, licha ya wananchi kujitokeza kusaidia kuuzima moto huo.
Tukio limetokea, source kubwa ni chanzo ya shoti ya umeme, yaani ndio sababu kubwa ya mpaka kufikia hatua ya kuteketea kwa nyumba yake. Sasa wananchi kama wananchi tulijitahidi kwa nafasi, lakini hatukuweza kufanikiwa kuzima moto kutokana na kwamba moto ulikuwa tayari ushakuwa mkubwa na umetanda. Punde tu akapigiwa simu zima moto, kikosi cha uokozi wakaja, wakajitahidi wakazima. Si haba, alhamdulillah, hapo tulipofanikiwa tumefanikiwa, lakini ndani hakufanikiwa kupata kitu chochote. Si haba, familia yake ilikuwa iko ndani, lakini imenusurika alhamdulillah. Hilo jambo la kushukuru kwa Mungu vile vile. Sasa wito mkubwa kwa hawa watu ambao wana operate umeme hawa, ile meme zima washa zima washa, kwa sababu sometimes mtu unaweza ukazima ukawa unatumia umeme, wao wakazima umeme pasi na wao kujijua, alafu baadaye wakaja kuwasha umeme, wewe hujui vitu vyako, kumbe unakuja tayari vitu vinafanyaje, vinateketea. Kwa hiyo wito wao wazingatie wanapokuwa wanataka kuzima umeme, ile zima washa zima washa, kiufupi wanatutengenezea majanga.
Kwa jina naitwa Rashida Makame Rehani, ni mjumbe wa shehia ya Uholanzi. Kwa kweli jirani yetu hapa nyumba yake imeingia moto na hakikubakia kitu hata kimoja, vitu vyote vimewaka. Ama mimi sijui moto umesababishwa na kitu gani, kwa sababu nimejaribu kumhoji mwenye nyumba, anasema hapo moto umeanzia hapana hata plagi, lakini na wasiwasi labda itakuwa pengine juu waya ndio ulikoanzia.
Tukio hili tulilolisikia sisi tumekuja kuambiwa pale na watoto kwamba jirani yetu hapa anaunguliwa na moto, na tatizo hili kwa kweli la huu umeme hapa hatukulijua limeanzia wapi, lakini wenyewe wanavyosema kwenye chumba hakuna plagi, ila tatizo hili linaonyesha limeanzia labda juu kwenye waya za umeme. Leo ndani kungekuwa kuna watoto ingekuwaje? Kungekuwa na msiba kiasi gani wa kupoteza nyumba, lakini kupoteza roho za watoto, lakini kupoteza pia na watu waliokuwemo ndani. Kwa hiyo sisi tunachokisema kwamba ZECO wakiwa tukiwapigia basi wafike katika eneo. Shughuli tuliochukua ni kuzima kwa maji kwa ndoo. Moto kama ule unazimika kwa maji ya ndoo. Jitihada yetu ni kuhangaika kuuzima kwa ndoo na maji, una maji kama unavyoona ni ya shida. Mtu atoke na ndoo ya maji kwake, hata akifika akesha kuyamwaga ni sawa sana kuupalilia makaa, ni kuambia moto waka zaidi. Ushamwagia maji ndoo moja, unakwenda kutafuta ndoo nyingine, hata ukija moto unakusubiri, si unaendelea kuwaka. Kwa hiyo sisi tumejitahidi majirani, lakini moto umetushinda, hatukuuweza kwa sababu moto ushakuwa mkubwa.
Kwa upande wake, sheha wa shehia ya Uholanzi Daraja Bovu Ismaili Juma Hassan amezitaka mamlaka husika kuimarisha huduma za kukabiliana na majanga ya moto pamoja na kuendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhusu tahadhari na mbinu za kujikinga ili kupunguza madhara yanayosababishwa na matukio kama hayo.
Kwa jina anaitwa Ismail Juma Hassan, shehe wa shehe ya Uholanzi. Majira ya saa 4:30 nilipigiwa simu na wananchi wema kwamba kuna nyumba ya mwananchi wangu mmoja inaungua moto. Cha kwanza nilichokifanya niliwapigia faya simu na simu faya walipokea na niliwafahamisha sehemu ya tukio, wakasema tunakuja. Na mimi nilitoka nyumbani kwangu kuelekea sehemu ya tukio, nafika Stella na zimamoto hao wanaingia. Kwa hiyo niliwaongoza mpaka kufika hapo. Tulipofika hapo walianza kuzima moto, unaona. Baada ya kuzima moto, kwa kweli hakuna kitu kilichotoka ndani ya nyumba hii zaidi ya nguo alizozivaa mhusika mwenye nyumba na mkewe pamoja na watoto wake, lakini vitu vyote vimeungua. Ingawa kwa sasa hivi hatuwezi tukapata thamani yake, lakini inaweza kusema athari ni kubwa mwananchi huyo ambaye ameipata, unaona. Kwa hiyo kikubwa tu nitawataarifu viongozi wangu ili waje kumfariji huyu mwananchi wetu, kwa sababu hili si la mmoja, la kila mtu ambaye linaweza likamtokea. Katika tukio hili kwa kweli hakuna mtu aliyopata athari baada ya kutokea hili tukio, kwa sababu limetokea ndani ya nyumba na mzee mwenyewe na mkewe alikuwepo chumbani, watoto walikuwepo ukumbini. Watoto ndio walioanza kupiga kelele kumwambia babao moto moto. Alipotoka kweli alikuta chumba cha watoto tayari kimeshaingia moto na moto ulikuwa mkubwa. Anasema kulikuwa na magodoro matatu na yote tayari yashoshika moto. Kipande cha kuwatoa watoto nje na kuja kutoa taarifa kwa wananchi waje kumsaidia, moto tayari ulikuwa mshapamba moto na kuanza kuteketeza vyumba vingine.
Wananchi wa Shehia ya Uholanzi naomba waendelee na moyo huu waliochukua, kwa sababu baada ya kupata hiyo taarifa, basi nyumba zote walitoka na ndoo za maji ili kwenda kunusuru usiingie nyumba ya pili, na walifanikiwa kufanya hivyo.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, msaidizi wa kamishna kikosi cha zimamoto na uokozi Salum Feruzi amewataka wananchi kutoa taarifa mapema mara baada ya majanga ya moto yanapotokea ili kurahisisha juhudi za uokozi na kudhibiti moto kabla haujasababisha madhara makubwa zaidi.
Msaidizi wa kamishna wa kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar, Salum Feruzi Nonde. Baada ya kupokea taarifa ya moto maeneo ya Daraja Bovu madukani, nyumba inayomilikiwa na ndugu Yazidi Abdalla Ali. Pindi anapotokezea matatizo kama haya, tutoe taarifa kwa haraka sana ili wazimamoto tuweze kufika kwa wakati katika matukio haya ili kuweza kuokoa mali ambazo zimepotea. Pende kuwanasihi wananchi kuwa na namba 114 ili kuweza kujiokoa au kuokoa mali na maisha ya wananchi. Asanteni sana.
Nikiripoti mimi ni Amrat Yunus wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.